Mashabiki wa Diamond Platnumz watarajia kitu kikubwa zaidi ndani ya 2021. Hii ni kutokana na ujio wa album yake ya pili ama maandalizi ambayo anakuwa akionekana kupitia album yake ya pili. Kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story, Diamond Platnumz alikuwa akionyesha list ya ngoma ambazo zinakuwa zikipatikana kwenye album yake hiyo, na ikiwa tayari kuna ngoma kadhaa ambazo zinaonekana zimeshakamilika. Aliandika day 5 album making, yani kwamba ni siku ya 5 ambayo anakuwa akiendelea kumalizia album yake. Fahamu tu bado kuna siku kama 10 na kitu ambazo zinakuwa zikimalizika hapo mpaka aweze kumaliza full album yake. Katika list hizi ngoma kuna jina la mwanamuziki Davido imeonekana, meaning kwamba ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikiana na mwanamuziki Davido, na collab hii itapatikana kupitia album ya pili ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Fahamu tu ya kwamba wawili hawa mara nyingi wakikutanaga wanatengenezaga smash hit song kupitia remix ya ngoma number 1 ambayo ilifanya vizuri sana na ilikuwa ni ngoma kali zaidi baada ya remix kufanya vizuri ambayo alishirikiana na mwanamuziki Davido. Lakini kwenye album ya kwanza Diamond Platnumz, Davido hakuweza kwa blessed kuweza kupatikana. Sasa kwenye ya pili inawezekana ndio imeonekana wazi kabisa Davido anaenda kuibless album ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Davido tayari ni mwanamuziki mkubwa sana, na tukimzungumzia Davido, channel yake ya kimuziki tayari imeshavuka kupitia barani Afrika. Mauzo yake tu ya album yamekuwa akionekana kuwa ni makubwa zaidi. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye tayari amefanya collab na wanamuziki wengi hata wa nje. Kwa hiyo tayari yeye kufanya kazi na Diamond Platnumz, tukizungumzia kwa decade kubwa zaidi ambayo imepita, kwa sababu watu wawili hawajafanya ngoma kwa muda mrefu sana, takriban kama miaka 10 hivi inawezekana ikawa inakaribia kufika, kwa sababu ni watu ambao kwenye ile ngoma ya mwanzo kabisa ambayo iliweza kumtoa Diamond ndio ambayo waliweza kushirikiana kwa pamoja, na kama nilivyokuelezea kwenye album ya kwanza hakuweza kuonekana. Kwa hiyo album ya pili ameweza kuonekana na anaenda kuiblast Tanzania kwa kuweza kufanya collab na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii kitu imepokelewa kwa shangwe kubwa zaidi kwa sababu wengi tunakuwa tukizungumzia kile ambacho kilitokea way back, ndio kitu ambacho tunakuwa tukikifikiria baada ya kusikia jina la Davido. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba kwenye hii album ya pili ya mwanamuziki Diamond Platnumz itakuwa ni wanamuziki wakubwa wakubwa tu ambao watakuwa wakisikika zaidi. Dhahiri ya kwamba kwenye hii list wa kwanza ambayo tumeshapata uhakika ambayo tunaweza tukasema verified katika collaboration ni Davido, na wengine bado hatujafahamu, lakini tunafahamu Diamond tayari amefanya kazi na wanamuziki wengi sana akiwemo Wizkid ambaye tayari amefanya naye kazi, wanamuziki wengi sana kupitia Nigeria, na inawezekana vile wanamuziki wengine ambao amefanya nao ngoma nje ya bara la Afrika wanaweza kusikika kupitia albamu yake hii ya pili ambayo inatarajia kutoka mwaka 2021. Lakini bado ukubwa wa Davido ndio kitu ambacho tunakuwa tukikifurahia zaidi kwenye album hii. Kweli Diamond ni mwanamuziki mkubwa sana, lakini Davido amekuwa ni mkubwa zaidi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kivyovyote vile Davido kuweza kuhusika kwenye hii album ni tayari ameweza kuleta mafanikio makubwa zaidi katika muziki wa Bongo Flava. Kupitia hii collab inaweza ikasikilizwa na watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Davido, ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Na hapa tukizungumzia mashabiki wa Davido tunakuwa tukizungumzia mashabiki wa mwanamuziki huyu kidunia, kwa sababu tayari ameshaweza kuiteka anga ya muziki walau kidunia akiwa anatokea kupitia barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kaita hii ni collab ambayo itakuwa ni international. Bado list ya majina mengine hayajaonekana, lakini tayari imekuwa ikihisiwa zaidi kwamba inaweza kuwa ni moja ya ngoma kali zaidi kwa kutokea kupitia album yake Diamond Platnumz ya pili, kwa sababu unaambiwa haijawahi kutokea collab ambayo Diamond Platnumz alifanya na ikafanya vitu vikubwa sana. Kama unakumbuka collab ya Remix number 1 iliweza kushinda tuzo nyingi sana, iliweza kumpatia Diamond Platnumz matuzo mengi sana. Diamond alipata show nyingi zaidi kupitia ile collab. Kwa hiyo ni kitu cha kitofauti sana ambacho alikifanya kwenye muziki wa Bongo Flava, and this time tena kiwa wote wako kwenye majina makubwa. Tumeona Davido ni mkubwa zaidi kupinda vile ambavyo alivyokuwa hapo awali, na tukimzungumzia Diamond tayari katika ukuaji wake kimuziki amesha make a big movement. Kwa hiyo ni watu ambao hapa tunakutanisha ma legend wa kimuziki, wale old friends ambao walifanya kitu kikubwa zaidi, wanakutana kwa ajili ya kutengeneza tena ladha kali zaidi ya kimuziki ambayo itaweza kuwafikia mashabiki mbalimbali kidunia. Sasa ukitazamia album hii kwa jinsi ambavyo tayari imeanza kuonekana kuwa na uzito, tunategemea vile shows nyingi sana ambazo Diamond atazifanya mwishoni mwaka 2021 na mwaka 2022, na hii itakuwa ni tour maalum kabisa ambayo ataifanya kwa ajili ya kuweza kuitangaza album yake ambayo inatarajiwa kutoka mwaka 2021.
Na Davido kuonekana kwenye album hii tayari imekuwa ni tease kwamba inaenda kuwa vile album bora zaidi kwa mwaka 2021, kwa sababu tumeona kuna album nyingi sana za wanamuziki mbalimbali wamekuwa wakitoa, lakini vile ukizingatia hata local musician kupitia Tanzania wengi wamekuwa wakitangaza kuja na album. Tumeona kina Young Lunya wametangaza kuja album, kina Marioo, kwa kumekuwa na listi nyingi sana wanamuziki. Hii ni challenge ambayo Diamond tayari kaweza kuitambulisha kwa wale wanamuziki wengine ambao wamekuwa wakijiandaa kwa ajili ya kudondosha album ndani 2021, basi wawe makini zaidi katika kile ambacho wanakuja kukutana nacho, kwamba bana ya album ya pili Diamond sio ya mchezo mchezo, ni vitu vikali zaidi, ni moto kwa moto ambao unakuja kuweza kupatikana kupitia album hii ya pili. Na kutokana na mauzo ambayo Boy From Tandale album ya kwanza ya Diamond Platnumz iliweza kuifanya, na kupitia album ile kama tunakumbuka, moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi ama ngoma ambayo iliweza kubeba album ile ilikuwa ni ngoma ya African Beauty, ambayo vile ilikuwa ni collaboration ya Diamond pamoja na Omarion. Sasa ya 2021 inawezekana Diamond akai challenge na kuileta kiAfrika zaidi, yani kwamba ngoma ambayo ikawa the best ikawa ni ngoma ambayo imeshirikiana na mwanamuziki kupitia barani Afrika, kwa sababu sasa hivi upepo wa muziki umetwist kidogo kurudi Afrika. Tumeona wanamuziki wengi sana wa Marekani wamekuwa wakifanya ngoma nyingi sana na wanamuziki wa Afrika, na ndio zimekuwa ngoma ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kwa hiyo kutokana na love ya muziki na twist ya muziki, inawezekana kupitia album ya pili Diamond Platnumz tukapata kitu cha tofauti, kwamba ile ngoma kali, ngoma ambayo ikaja kubeba album ikawa ni ngoma ambayo ameshirikiana na mwanamuziki wa Afrika, which paka sasa hivi matarajio mengi sana ya watu ni kwamba ngoma kali zaidi itakuwa ni ngoma Diamond pamoja na Davido, kwa sababu kwa sasa tunafahamu Davido ndo mwanamuziki mkubwa zaidi kupitia barani Afrika. Bado halijaonekana jina lingine, huenda labda Diamond akiwa ameweka collab yake kati yake na Wizkid kupitia album yake hii ya pili, ndiko ambako unaweza ikaleta challenge kidogo, ngoma ipi itakuwa ni kali zaidi, kwa sababu Wizkid na Davido ni watu ambao kama wako kwenye level moja. Lakini kwa sasa hii kitu ambacho tunaweza tukasema Diamond amekuwa blessed na Davido, Tanzania tumekuwa blessed na Davido, na hii ndio ngoma kali zaidi ambayo inatarajiwa kutoka kupitia album ya pili ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tayari hata matarajio ya mashabiki kusikilizia hii album yamekuwa ni makubwa sana. Yaani vionjezo ambavyo Diamond ameweza kuvionyesha tayari vimehamasisha mashabiki kutamani kuweza kusikia kipi ambacho kinaweza kikaja. Sasa haijafahamika, labda baada ya kumalizia tu album yake kwa zile siku ambazo yuko sasa hivi SA ndiko ambako anaweza akairelease album yake moja kwa moja, ama la bado hakijafahamika. Lakini tayari kutokana na hicho ambacho kimeonekana, album hii ya pili Diamond itakuwa na mauzo makubwa zaidi kulinganisha na ile album ya kwanza ambayo alitoa Boy From Tandale. Vile inaweza kuwa ni album ambayo ina mauzo makubwa zaidi kuliko album za wanamuziki wengine kupitia Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa hivi wanamuziki wengi sana wametwist kwenye kuleta album kwa sababu wamefahamu album ni kitu ambacho kinatoa heshima kwa mwanamuziki, lakini vile kinakuwa kitu ambacho kinakuwa kikimbless zaidi mwanamuziki. Kwa hiyo kupitia album hii ya pili na nguvu ambazo ameziwekeza na kitu ambacho kinakuwa kikionekana ni heshima kubwa zaidi kutokana na muziki wa Bongo Flava. Lakini katika huu mkwaju vile vile producer S2kizzy ndio ambaye anahisiwa kuwa ndo mtu ambaye ameandaa collab hii, na hii ni kwa sababu Diamond sasa hivi yuko na S2kizzy na kazi nyingi ambazo amekuwa akizifanya, na kama alivyoelezea kumalizia album yake, inaonekana wazi kabisa alikuwa na mwanamuziki na producer S2kizzy. Kwa hiyo vile vile hii ni ishara kubwa zaidi kwa S2kizzy kufanya collab ambayo ni ya pili Diamond pamoja na Davido, ambayo itakuwa ikipita kwenye mikono yake, kwa sababu ya kwanza haikupita kwenye mikono yake, lakini ya pili inaaminika zaidi atafanya kiwe kitu kikubwa zaidi na kitu tofauti ambacho kitaweza kutofautisha na ile collab ya kwanza Diamond pamoja na mwanamuziki Wizkid. Na kolabo hii vile vile imetoa heshima kubwa zaidi kwa S2kizzy kwa sababu nafahamu kolabo ya kwanza Davido pamoja na Diamond Platnumz haikuwa mikononi wa producer huyu. Kwa hiyo hii ni bless up kwake vile kuweza kupita na kazi ya magwiji wakubwa wawili kupitia mziki wa barani Afrika. Kwa hiyo tunahesabia kwamba S2kizzy vile vile ameendelea kufanya kazi kubwa zaidi, na miongoni mwa kazi ambayo amefanya ni kutengeneza kazi ya Diamond pamoja na Davido ambayo itapatikana kupitia album ya pili ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa kutokana na kile ambacho tulishakiona sisi kwenye remix number 1, tunategemea vikubwa zaidi kwenye ngoma hii ambayo watafanya kwa pamoja. Nazungumzia kwenye album hii ambayo inaweza kuonekana very soon baada ya Diamond kuweza kuiachilia, kwa sababu ameahidi kabisa 2021 ndiko ambako anaweza kadondosha album hii. Sasa nini comment yako kuhusiana na hii collaboration? Unaweza kudondosha, unahisi ni kitu kikubwa zaidi cha tofauti kitachotokea kuliko kile ambacho kilitokea hapo awali, ama itakuwa ni ngoma ya kawaida? Dondosha comment yako hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia, bila kusahau kusubscribe pamoja na kugonga kengele.